Qala Abu Darda, amesema Abu Darda, man lam ya'rif ni'mata Allahi alayhi, yule ambaye haijui neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa fi mat'amihi, isipokuwa neema ya Allah anaijua tu katika upande wa kula chakula chake, wa mashrabihi, na upande wa kunywa kinywaji chake, faqad qalla ilmuhu, hakika mtu huyo ilmu yake imekuwa ni chache, wa hadhara adhabuhu, na adhabu yake imekuwa karibu, bimaana wakati wowote ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wa aina hii wanaona ya kwamba neema ambayo kwamba ni kubwa katika maisha yao ni neema ya kula chakula peke yake na neema ya kunywa maji peke yake, na ili hali neema za Allah subhanahu wa ta'ala zipo nyingi. Sasa anasema wanachuoni huyu, yule ambaye akili yake, upeo wake wa kufikiria utakuwa umefika kikomo ya kwamba neema ni ya kula na neema ni ya kunywa peke yake, akili yake ni finyo, akili yake ni fupi, na adhabu yake imekaribia mtu kama huyo. Wakala Bakru ibnu Abdillahi Almuzaniya, na amesema mwanachuoni huyu Bakru mtoto wa Abdillah Almuzaniya, yabna Adam, ewe mwanadamu, idha aradta an ta'lama, pindi unapotaka kujua, kadra ma an'ama Allahu alayka, uzito na thamani ya neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, faghammid ainaika, fumba macho yako. Wallahi ni maneno mazito, lakini baadhi ya watu watayaona ni maneno mepesi. Mwanachuoni huyu anasema unapotaka kujua uzito wa neema na thamani ya neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, hebu jaribu fumba macho yako. Utakapoyafumba haya macho utajua ni neema gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Alikuwa na hikma gani? Anaizungumzia neema moja tu ya macho. Ukitaka kujua Allah amekujalia neema mbalimbali, sasa hivi fumba macho yako, alafu uone lile giza ambalo liko mbele yako, alafu wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiondoe ile nuru yako ya macho, ikawa vile ulivyokuwa ukiviona hauvioni tena, yale ambayo ulikuwa ukiweza kuyafanya wakati macho yako yanaona hauwezi tena. Hapo ndio utajua kweli kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema zake katika ulimwengu huu. Na ndio maana ukiangalia yule mtu ambaye aliyezaliwa ni kipofu haoni, wallahi huyu anaweza kuwa anarudisha shukurani kwa Allah nyingi zaidi kuliko yule ambaye kwamba aliyekuwa na macho kisha alafu maradhi fulani yakaja kumtokea, macho yale yakaja yakapotea, ima ni maradhi ya sukari, kwa sababu hata sukari pia hufikia mahala mtu akapoteza nuru ya macho kwa wingi wa sukari aliyokuwa nayo katika mwili. Sasa mtu kama huyu yuko katika hali ya miaka 50 ama 60 ama 70, alafu anakuja kupoteza ile neema ya macho, huyu mtu anaweza kuwa anaumia zaidi. Kwa sababu gani? Aliwahi kuona utamu wa ulimwengu kwa kuuangalia, na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampokonya yale macho, kuliko yule ambaye aliyezaliwa hali ya kuwa haoni. Huyu moja kwa moja anajua haya ni maumbile yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka niwe hivi na ana maana yake kwa nini mimi niwe hivi. Kwa hiyo mwanachuoni anasema unapotaka kufahamu uzito wa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fumba macho yako, hapo ndio utajua thamani ya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na pindi mtakapoamua kuzifanyia hisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamuwezi kuzihisabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha laghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwingi wa huruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kabla hauja kwenda kwenye neema tofauti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi na wewe, rudi katika mwili wako, uhesabu kiungo kimoja baada ya chingine, uangalie ni neema ngapi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa.
Leo kuna neema ya akili. Waangalie wale ambao waliokosa neema ya akili ni jinsi gani wanavyohangaika kwenye majalala, sehemu za kutupa uchafu, wanakula vyakula vibovu, wanaokota vitu ambavyo hata haviingia akilini, wanalala ndio vitanda vyao katika upande wa uchafu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya akili, kisha neema ya akili hii unashindwa kuifanyia kazi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokutuma uifanyie kazi neema ya akili ile. Kwa sababu neema ya akili Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa linumayiza baina tariqi alkhairi wa tariqi sharri, ni mtu apambanue na abainishe njia hii ni ya kheri na njia hii ni ya shari nikiichukua. Lakini leo utakapokwenda kuichukua njia ya shari, ujue ya kwamba moja kwa moja neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haujaifanyia kazi yake, na Allah atakwenda kukuuliza thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha atakwenda kuwauliza Allah jalla fi'ula siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema ambazo kwamba alizotupa. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 18.